E bwana, joto limekuwa kubwa sana huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kiwango cha Mdogo Sajenti na Mdogo Pateni. Wamewagawa mashabiki kwa hivi sasa kama ilivyo kwa Diamondplatnumz na Alikiba. Lakini hilo lote linakuja wakati ambao Dogo Pateni ameweza kujitenga na Dogo Sajenti na management nzima ya kwao, akidai kwamba ananyanyaswa na hawamzingatii. Na Pateni alienda mbali zaidi na kusema kwamba sometimes hata nguo walikuwa wanamnyima. Lakini mtizama kupitia Wasafi kipindi cha The Switch, Mdogo Sajenti ameweza kufanya interview na kuweza kumjibu Mdogo Pateni, ambapo watu wengi walikuwa wanasubiri majibu yake. Bwana Mdogo Sajenti yeye amesema kwamba kwanza ana asili ya ubishi Dogo Pateni, lakini pili hawajawahi kumnyima nguo zozote location, lakini tatu akikutana na Pateni, Pateni anamchunia. Mara kadhaa amekuwa akikutana kwenye show, lakini Pateni anamchunia kabisa, ni amuongeleshi mwenzake. Hayo ndio alikuwa mahojiano kati ya wakina Lilomi wa Wasafi pamoja na katika kipindi hiko cha The Switch pamoja na kijana huyo ambaye anaitwa Mdogo Sajenti na alikuwa na management yake redioni. Lakini mbali zaidi ambacho kimewashtua mashabiki wengi ni kwamba Pateni sasa hivi amenuna kabisa, yani akikutana na crew ya Mdogo Sajenti hataki kuzungumza nao kabisa, na maisha yake mengine kabisa. God bless kwamba ameachia challenge zake zimekwenda vizuri sana na akapata remix mpaka kwa Zuchu, huruma aliyoonyesha kwa Watanzania na kwa ile nyimbo aliyoiimba ya walinitenga kisa walipata ustar, kwa mujibu wake wa nyimbo ya Sina Salio. Watanzania wamempokea kwa mikono miwili na kuweza kumpa mkono mbaya Mdogo Sajenti, kwa sababu ukipitia comment nyingi za Mdogo Sajenti watu wengi wanamshtumu kwa roho mbaya, lakini ukweli wanaujua wao wenyewe. Na sometimes kwenye mziki mtu anaweza katafuta huruma ili apate njia ya kuweza kupita, lakini ndio hivyo ambavyo imetokea na sisi tukakujulisha kwa namna hiyo. Mdogo Pateni anasema kwamba yeye wao hawakumnyima nguo, lakini anasema kwamba Mdogo Sajenti anasema wao hawakumnyima nguo Pateni, wao hawana roho mbaya, wala wanasema kwamba shida ya kwake huyo ni mbishi sana. Basi kama hujatizama interview hiyo, katizame zaidi kupitia channel za Wasafi, utakipata hiki ambacho sisi tumekuambia, lakini ndio hivyo. Ila sasa hivi Dogo Pateni anasubiri video remix ya kwake ya Afande dhidi ya Zuchu ambayo Watanzania wanaisubiri kwa hamu sana, na imefanya vizuri sana, imefanya challenge na watu wakubwa sana, macomedian wengi sana akiwemo pia hata Mwijaku, maambasada watangazaji, lakini pia kikubwa zaidi ni collab alipata dhidi ya msanii Zuchu. Tuambie kati ya Dogo Pateni na Mdogo Sajenti, nani unamkubali kwa upande wake katika uimbaji wa Singeli? Hawa ni vijana chipkizi, tuwape support watoto wetu.